Sawa, kwa hapa kuna kitu kingine ambako huyu bwana, kwa sababu ndio mtu ambaye anatutembeza hapa, atatuambia hapa kuna nini.
Yeah.
Kuna nini huku?
Yeah, tumefika kwenye kivutio kingine ambacho ni kivutio ambacho ukienda sehemu nyingine yoyote au hifadhi nyingine yoyote huwezi kukipata pasipo Saanane tu. Huu ni mti ambao unafanana na mnyama twiga, na huu mti haujaoteshwa na mtu yoyote, umeota wenyewe kama unavyouona pale.
Ah, ndio ule pale.
Ukaamua kujipinda wenyewe kama twiga ambaye anakula majani kwenye mti mwingine, na mizizi yake ile ikajiform kama miguu ya twiga. Kwa hiyo tunajivunia pia kupata hichi kivutio cha mnyama cha mti ambao unafanana na mnyama twiga, kwa sababu ni mti ambao uliota wenyewe hivyo hivyo.
Ah, okay. Wenyewe tu uliota.
Wenyewe hivyo hivyo.
Lakini hakuna twiga.
Huku hakuna twiga, lakini tuna twiga ambaye ni mti ambao unafanana na twiga.
Unafanana na twiga.
Yeah.
Kwa nini hakuna twiga huko? Hamjaweka twiga?
Kwani tunaangalia na mazingira pia, kwa sababu kabla hujamleta mnyama unatakiwa uangalie kama mazingira yanamfavor kuanzia chakula mpaka mazingira ambayo anaishi. Twiga sana sana anapenda kula miti ya migunga, zile acacia tree, huku hazipatikani. Pia mazingira, twiga hawezi kuishi mazingira ya milimani.
Haipo.
Yeah. Kwa hiyo hapa mazingira yetu yamekavwa na milima sana na mawe mengi sana, kwa hiyo kwa twiga inakuwa ni ngumu sana kuishi.
Jumping Stone iko wapi?
Yeah. Jumping stone hapa tuna barabara mbili.
Ehe.
Kuna moja ni mita 400, nyingine ni mita 300.
Aha.
Kwa hiyo inakuwa ni chaguo la mgeni anataka kupita barabara gani.
Ah.
Lakini ukiwa kama tour guide inabidi mwambie mgeni hali halisi kabisa ya barabara, mita 400 ni ndefu na ni ngumu. Kama unataka kufanya mazoezi ni nzuri sana kwa mazoezi, lakini mita 300 sio ngumu, ina mpando kidogo, lakini inakufikisha jumping stone.
Aha. Mita 300 ndo naona bango hili hapa.
Yeah.
Jumping Stone. Kwa ni huku au huku?
Ni huku hivi.
Ni huku eh?
Yeah.
Okay, sawa. Ndo tunapata picha ya watu kama hivyo wameruka nini chini pale, unaweza kupata picha nzuri.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Mita 300.
Mita 300.
Mita 300 ni sana viwanja vingapi vya mpira?
Sana viwanja vitatu vya mpira.
Ah, kwa sio mbali.
Yeah, sio mbali.
Pako tambarare au ni mlima?
Tutapanda mlima alafu tutashuka.
Ah.
Na kwa hiyo kabla hatujafika, tutafika sehemu ya Hugstone au Kiss Stone, tutaenda Touch Stone, alafu ndo tutaenda Jumping Stone.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa.
Tutaparamia miti na mawe makubwa.
Okay, sawa. Kwa tuko hapa na hii ni sehemu nyingine inaitwaje?
Touching Stone.
Touching Stone. Ukiniona hivi ni kama nimeshikilia jiwe fulani hivi, lakini hiyo ni picha ambayo inaonekana hapo, lakini kiuhalisia hilo jiwe liko mbali kidogo. Unaona nimeachia mkono, inawezekana ukawa hujaliona vizuri, lakini jiwe ni lile pale. Kwa hiyo usipokuwa ukiwa tu hapa, kuna view fulani hivi nzuri ambayo ukipiga picha unaweza kuonekana kama umelishika hivi, kuna pose fulani hivi ukikaa unaweza kuonekana kama umelishika lile jiwe. Kwa ndivyo ambavyo tumepewa utaratibu. Kwa hapa watu wengi huwa wanapiga picha hapa.
Watu wengi wanapiga picha sana na sehemu ambayo ni pendwa sana kwa watalii wengi ambao wanakuja katika kisiwa hichi cha Saanane. Yeah.
Okay.
Mbali na kushika jiwe pia ni sehemu ambayo unaweza ukajipatia view nzuri ya Ziwa Victoria, especially kwa wale ambao hawajawahi kufika na kuona Ziwa Victoria. Ni sehemu ambayo unaweza ukapata mandhari nzuri sana ya Ziwa Victoria. Yeah. Kwa hiyo Touching Stone ni maamuzi yako, unataka kushika jiwe lipi, ni dogo au ni kubwa.
Okay, sawa. Kwa jiwe nalishika, lakini nashika hewa, kiuhalisia jiwe lenyewe silishiki.
Yeah, unalishika kabisa. Jiwe lenyewe ulishika, lakini picha inaonekana kama umelishika.
Kama nimelishika.
Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu nzuri ambayo ina mvuto hapo. Kwa unaweza ukaja ukapiga picha hapa, ukaja ukawadanganya watu wako nyumbani, baba, mama, rafiki, nani, ukaambia nilifika kwenye jiwe nikalishika, lakini kumbe kiuhalisia liko mbali, isipokuwa lina muonekano mzuri, lina ukikaa kwenye position fulani hivi unaweza kuonekana kama umelishika. Kwa hiyo hii yote ni kisiwa cha Saanane, sehemu ni nyingi, mandhari ni nzuri, panavutia. Juu hapa niko kama unavyoniona, juu chini huko naona kuna pako chini yangu, yaani mimi niko juu, kwa hiyo view naipata vizuri ya ziwa. Kwa hiyo ziwa hapa naliona liko chini, mimi niko juu, niko mawinguni kama napaa hivi, unaona. Kwa bado mambo ni mengi sana, tuendelee kuwa pamoja. Tuko sehemu nyingine na hapa ni jiwe hili hapa. Hii ni sehemu ambayo mojawapo pia ukifika huku katika kisiwa cha Saanane, mbali na kuona wanyama, ila kuna vivutio vingine vingi zaidi tofauti na wanyama. Kwa hapa nimeambiwa ni panaitwaje hapa?
Panaitwa Jumping Stone.
Jumping Stone.
Yeah.
Jiwe kwa Kiswahili jiwe unaweza ukaruka, yani la kuruka, si ndio?
Sehemu jiwe la kuruka, yeah, jiwe la kuruka, yeah. Yeah.
Ehe. Hii yenyewe iko vipi hapa?
Hii naweza nikasema ni sehemu nyingine ambayo ni unique sana katika kisiwa cha Saanane. Na ni sehemu ambayo ni nzuri sana, sehemu ambayo ni pendwa especially kwa wageni wetu ambao wanakuja kuitembelea katika kisiwa cha Saanane. Ni sehemu ambayo kwanza kuna view nzuri kwenye background yake. Ni sehemu ambayo ukija sasa utapata tour guide ambaye atakuonyesha jinsi ya kupiga picha, na hiyo picha utaruka, utapiga picha ukiwa angani, utaonekana upo juu kama vile unatoka kwenye ziwa Victoria.
Ni hapa au kule?
Na ni pale mbele.
Okay. Kwa ukipiga utaonekana kama uko
Huko hautaonekana kama uko chini, unaonekana upo juu, ila inategemea na mpiga picha wako jinsi gani atakupiga. That's why ukija Saanane pale unapata tour guide kwa sababu tayari anajua maeneo vizuri kabisa, kwa hiyo atakupiga picha na imani utaipenda kwa sababu wageni wengi pia wanakuwa wanaipenda sana. Mbali na hiyo, kuna visiwa vingine viko mbele yetu ambao viko ndani ya hifadhi pia, ile mipaka yetu, ambao kuna Chankende kubwa na Chankende ndogo.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa hapa ni sehemu ambayo unaweza ukaviona pia. Mbali na hiyo pia wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi, ni sehemu ambayo ukija unapata upepo mzuri sana.
Sawa sawa. Ya, naona pia kuna watu wanapata picha kwa ajili ya kitu ambacho umekizungumza.
Yeah.
Ni sehemu ambayo ukiruka unaweza kuonekana kama unaona sample ya namna hiyo.
Yeah.
Unaona bana. Kwa hiyo ni pako vizuri, na hii ni sehemu ambayo ya juu zaidi, chini kule ni maji.
Yeah.
Sasa inabidi uruke kwa umakini kidogo. Ukiteleza kidogo pale.
Hapatelezi, pako vizuri kabisa. Yaani kwenye masuala ya kuteleza pako vizuri kabisa kwa sababu ni mwamba, hautelezi, uko mgumu.
Kwa watu wale pale unaweza ukaona hapo akiruka hapo kwa mfano, ngoja watu oneshe. Kama kungekuwa kuna picha inapigwa hapo, manake ingechukuliwa chini usingeonekana.
Wanaonekana wapo juu kabisa. Chini usingeonekana.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu nzuri ambayo ukija na wewe pia unaweza ukafika mpaka hapa ukapata picha za kumbukumbu. Hakuna sehemu nyingine kama hii, ni hapa tu.
Yeah.
Tembea Tanzania nzima, ikiwezekana na nje ya Tanzania pia. Vitu hivi ni unique ambavyo vipati sehemu yoyote, so pana mvuto wake, pana upekee wake hapa. Kwa hiyo njoo tembee kisiwa cha Saanane, kiko hapa, gharama ni nafuu na unajisikia vizuri kote huku. Ukitaka wewe ukae siku ngapi, ni wewe utakavyoamua ukae. Kwa hapa ni ndo mwisho au?
Hapa ndo mwisho katika kisiwa chetu na ndo sehemu ya jumping stone. Kama ulivyoona kupafika kuna kaugumu kidogo japokuwa sio sana. Yeah.
Lakini bado pia kuna sehemu zingine hatujafika, hatujatembea.
Kuna sehemu nyingine hatujafika, tutapita tukiwa tunarudi pia. Yeah.
Okay. Sawa. Kwa mtu asiyejua Saanane iko wapi?
Saanane inapatikana Mwanza. Ukifika tu unaulizia Capri Point, ukija Capri Point kabla hujafika Tilapia na baada ya kupita BT utapata ofisi za Saanane pale, utapata maelekezo yote na utapatiwa huduma pale.
Ni maarufu, mtu akija tu nataka kwenda Saanane, hata watu wanapajua.
Ya, ni maarufu, ukiulizia Capri Point tu unaletwa.
Kule ni upande gani kule?
Kule ni upande wa kuna gereza la Butimba linakuwaga linapatikana pale.
Kule ndo Butimba.
Pale ndo Butimba, lakini kwa pale mbele pia kuna chuo cha fisheries kiko mbele pale. Yeah.
Okay. Sawa. Kwa hiyo pako vizuri, tuko hapa. Bado hatujamaliza. Kuna sehemu tutatembea zaidi, kwa hiyo tutawaonesha kote namna kulivyo na tutazungumza, sababu watalii ni wengi ambao wanakuja hapa. Kwa kuna baadhi ambao tutazungumza nao na utawasikia namna ambavyo wataelezea experience yao humu ndani na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tuko pamoja. Tuko hapa.
Pandia boti zinakuja.
Hii ni sehemu nyingine ambao ukitaka kuingia hapa kuna nani kidogo unateremka chini, kuna ngazi za hapo unakuja hapa.
Halo, nasema hivi,
Katika sehemu ambazo unaweza kutembea mojawapo ni hapa.
muwashushe hao watoto hapo sehemu ya kupandia boti zinakuja ili waanze kwenda.
Sasa hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa Secret Corner au tunapata pia sehemu ya siri, kona ya siri. Waga tunapata ni kona ya siri, yani kwa jinsi palivyojengwa kuanzia kule juu, yani ukiwa unashuka ngazi unakuja huko, yani kuna kanjia kadogo kembamba, alafu unajikuta umefika sehemu ambayo ni kubwa ina viti unakaa.
Kembamba.
Kwa hiyo waga tunaitaga ni kona ya siri, yani kwa sababu ya jinsi palivyojengwa, muonekano wake kuanzia unavyoingia.
Palivyojengwa. Lakini hapamaanishi kama kuna siri yoyote au kama kuna siri yoyote ambayo ishawahi kufanywa huku au kuwekwa.
No. Hapana, yani hamna siri yoyote ambayo ishawahi kuwekwa, ila Pameitwa kona ya siri au secret corner kulingana na jinsi palivyojengwa, yani muonekano wake kuanzia unavyoingia mpaka unapokuja, ni mtu unakuwa hutegemea ukute sehemu kama hii, yani kwenye hii kona ni baada ya kuingia. Yeah.
Huku ni nini sasa? Naona ni mapango tu, kuna mnyama anakaa labda wanyama?
Huku ni pango, lakini sana sana wanapenda kukaa pimbi.
Pimbi.
Yeah. Na hicho hapo ni kinyesi chao kama mnavyokiona pale. Lakini pia kuna harufu ya mikojo yao, na hisi pia mnaisikia.
Naihisi pia.
Unaihisi pia?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo pako vizuri.
Ni pazuri.
Kona ya siri. Kama una siri zako pia sio mbaya kuja kuzimwaga hapa. Ni sehemu nzuri ambayo inavutia. Ukikaa hapa pia kuna ka view fulani kazuri unapata huku. Kwa sababu ukiwa hapa unaona palivyojengewa hivi, na kuna sehemu nzuri pia za kukaa. Hapo unaweza ukakaa. Kuna meza hii hapa, umeweka kinywaji chako kama ni kinywaji baridi, kwa wale watumishi wa Mungu, lakini kwa wale ambao pia ni wafuasi wa ndugu shetani kidogo, watumiaji wa vileo, mnaweza mkakaa hapa pia. Umeelewa? Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana. Meza, sehemu za kukaa.
Yeah.
Yaani sehemu nzuri sana ya kujimwaga. Mimi nijimwage wapi? Mimi najimwaga hapa.
Hapo. Lakini pia ukiwa hapa, ukitazama upande wa huku, unaweza ukaona zile feri, vivuko vinavyotoka Kamanga kuelekea Sengerema. Kwa hiyo inakuwa pia ni kivutio, pia ni kuangalia zile feri, mitumbwi, wavuvi wanavyovua. Yeah.
Kwa hiyo tumekuja hapa tulikuta watu wengi wamekaa hapa, wengine washaondoka, na sisi tumekuja hapa. Tumekuja kutembea, kutalii. Kama unavyoona tumetulia, na hapa hakuna joto. Kuna ubaridi fulani, kuna upepo fulani. Katika zile camping ambazo unaweza ukafanya, mtu unaweza kuja ukalala hapa.
Hauwezi kuja kulala, lakini unaweza ukaja tu ukaspend muda wako, afu baadaye ukaondoka.
Ukiamua tu uvunje utaratibu tu ulale inakuwaje?
No, yani na ile ni sehemu haijaandaliwa kabisa, yani na ile ni especially kwa ajili ya mambo ya camping. Kwa hiyo ni vizuri tu ukija ukakaa baadaye ukaondoka. Yeah.
Na muda wote unaruhusiwa au kuna muda?
Yaani ukishalipia tu na ile ni hela kukaa huku, basi yani wewe tayari hapo una ruhusa ya kuzunguka huku.
Saa 8 usiku, 9 naweza nikakaa huku pia.
Yeah.
Kwa ni mimi tu.
Kwa sababu si umelipia pesa tayari. Yeah.
Kiamua nikeshe.
Ni wewe tu.
Sawa. Kwa sehemu ni nzuri. Bado ziko sehemu nyingi. Ukikaa hapa ukiangalia chini, hii iko strong, haiwezi kudondoka.
Iko strong sana. Yeah.
Sawa. Kwa pako vizuri. Ile ndo Capri Point au nini?
Ndio. Huko ndo Capri Point.
Okay.
Kuna mijengo mikubwa mikubwa imejengwa.
Sawa.
Yeah, kama unavyoona kule magorofa.
Washua fulani hivi.
Washua ndo wanaoishi huko sana.
Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana. Kwa karibuni kisiwa cha Saanane, tuko hapa sehemu ya siri. Sisi siri zetu hatuwezi kuziweka kwenye TV. Kwa hiyo tutazizungumza pembeni.
Kona ya siri.
Kona ya siri.
Kona ya siri, si unaona ilivyokaa?
Ni nini yani unavyojua wewe ni nini hapa?
Ni aina ya mazingira tu jinsi yalivyo, kwa maana kwamba umeangalia unavyotoka, kuna uchochoro, unakuja hapo unaweza ukadiscuss mawili matatu na mwenzio na nini, mambo fulani ya siri siri, ndio maana ikaitwa kona ya siri. Ni sehemu ambayo mnaweza mkaja wengi kwenye eneo hili la kisiwa cha Saanane, lakini bado ukapata muda wawili watatu mkaja mkajibeza hapa na nini, mkadiscuss mawili matatu na maisha yakaendelea.
Wewe una utaratibu wa kuja sana hapa Saanane?
Mara nyingi sana.
Nini huwa kinakuvuta sana?
Mazingira tu, mazingira pia utulivu. Unajua sisi wengine ni masinka. Kwa hiyo tukija hapa tunapata uwezo wa kufikiri zaidi. Kwa mfano kama mimi ni mwandishi wa filamu. Yes, kwa hiyo ninapokuja sehemu kama hii napata vitu vingi sana nikiwa na utulivu. Na ndio maana hata nikikaa sehemu ya kona asili hapa naweza nikafikiri kitu cha kufanya zaidi na zaidi. Kifupi ni kwamba ni utulivu tu wa mazingira, hali ya hewa na nini unanifanya na kuwa comfortable zaidi.
Kuna kitu gani ambacho waga pengine kinakuvutia zaidi ukiwa humu ndani? Maana kuna wanyama, kuna hii sehemu, sijui kuna nini, kuna nini huko. Kipi ambacho waga zaidi kinakuvutia?
By the way, waga na hata nikifika cha kwanza huwa napenda kwenda kuangalia tausi. Nikishatoka kwenye tausi kule, naangalia swala. Nikishamaliza swala huwa napenda pia view ya huku bichi bichi hivi. Nikishatoka baada ya hapo ndo nakuja sehemu ya kona siri ya kuja kutimiza kile ambacho nakikusudia zaidi.
Lakini pia nimekutana na mwalimu hapa ambaye yeye aliandaa hatua, nafikiri amekuja na wanafunzi wake hapa wengi sana. Mwalimu kwema?
Kwema kabisa.
Kwanza ni mwalimu wa taasisi gani?
Mi ni mkuu wa shule ya awali na msingi Tabasamu.
Ndio.
Ya.
Umefika hapa na watoto wangapi?
Nimefika hapa na watoto 78.
78. Ni kwa nini umekuja hapa na usiende sehemu nyingine?
Lengo la kuja hapa nadhani kwanza ni karibu, alafu pili vivutio vilivyopo hapa ndio vimenivutia mpaka kuja Saanane. Yeah.
Uliwahi kufika kabla au ndo mara ya kwanza kwa wewe?
Hii ndo mara ya kwanza.
Nini kimekuvutia zaidi?
Kilichonivutia ni sifa mbalimbali ninazozisikia kwamba Saanane pako hivi, pako hivi, lakini pia ziwa namna lilivyo, unatembea karibu na ziwa, lakini na vivutio vya wanyama yeah, ndio vilivyonivutia sana.
Okay. Kuna watu wako nyumbani na pengine waga wanahisi pengine sehemu kama hizi zina gharama kubwa sana. Ni kweli umekutana na gharama kubwa?
Hapana, gharama ni za kawaida sana. Yeah.
Ambazo kila mmoja anaweza kuafford na kufika.
Ambazo kila mtu anaweza kuafford na kufika na kuenjoy.
Kwa walimu wengine na wakuu wengine wa nafasi kama yako, labda mkuu wa shule fulani au hata kama ni mwalimu wa kawaida na taasisi za kishule,
Yeah.
kuna umuhimu gani kwa watoto kuwatembeza sehemu kama hizi?
Kuna umuhimu mkubwa kwa sababu kwanza watoto wanajifunza katika uhalisia baadhi ya vitu wanavyovisoma darasani. Kwa mfano kama wanyama wa mwituni, kiwasoma darasani, akija hapa atawaona, kama vile pundamilia, kama vile swara, simba na kadhalika. Lakini pia umuhimu mwingine mkubwa ni kwamba mtoto anakuja kurefresh, anajisikia vizuri, anaenjoy. Kwa mfano anapopanda boti, kuna wengine hawajapanda boti wala hawajawahi kutembea kwenye maji.
Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu yao ya kurefresh, lakini pia historia katika maisha yao kwamba kuna siku niliwahi kupanda boti. Yeah.
Kuna umuhimu wa kutembea sehemu kama hizi?
Kuna umuhimu mkubwa sana kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba kwanza wanajifunza vitu katika uhalisia wake wanavyovisoma kinadharia darasani, akija huko anaviona kwa uhalisia wake. Kama simba, anasoma kwamba simba ni moja ya carnivorous, wanyama wanaokula nyama, lakini anamsoma au anamuona kwenye kitabu, lakini hapa leo amemuona live. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kwake, na maana ile inastiki kwenye akili, mbali na kumsoma darasani, lakini pia akamuona. Kwa hiyo inamsaidia katika masomo, lakini pia ana enjoy. Yeah.
Unawaambiaje watu kuja kutembea hapa mbali na watu wa taasisi kama zenu?
Wito wangu mbali na watu wa taasisi, ni sehemu nzuri za kutembea, kwa sababu moja, una enjoy wewe binafsi. Pili, pia unakuwa umechangia utalii wa ndani na umechangia pato katika serikali yako. Yeah. Licha tu ya kuenjoy, lakini pia umesupport serikali.
Sawa, na serikali tunavyojua unachokichangia wewe mwisho wa siku kinarudi katika huduma ambayo inakusaidia wewe.
Yeah, kinarudi kwako kwa ajili ya huduma mbalimbali zikiwemo za kiafya, zikiwemo za kimiundombinu na kadhalika. Kwa hiyo unakuwa umechangia na utabenefit kwa kile ulichokichangia, kwa sababu kitarudi kinyume kukunufaisha baadaye.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa kama uko Kenya, uko Uganda, uko Rwanda, uko Burundi, uko Sweden, uko Marekani, uko Uingereza, uko wapi kote, najua mnatuangalia na mnatufikia. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo nzuri sana unapokuja kutembea. Ukija Tanzania, basi waza kuna sehemu moja inaitwa Kisiwa cha Saanane, uje ufike hapa. Pako unique sana, pana mazingira mazuri, hapana vurugu, gharama ni nafuu pia. Kwa hiyo ni sehemu nzuri, ukija hapa utaondoka na kumbukumbu ambayo hautaisahau mpaka unakuja unazeeka na pengine unaiacha dunia. Kwa hiyo hii ni sehemu nyingine na bado tupo katika hifadhi ya Saanane, na kuna sehemu tutaingia hapo tutaweza kuona, na hiyo sehemu imeandikwa panaitwa picnic site, ambako ni kama hii ni 33 ni mita, si ndio?
Mita.
Mita 33. Kwa tunaingia hapa. Hii sehemu inaitwa picnic site. Lakini ukiangalia upande wa huku bado tuna enjoy kwa sababu wanyama tunawaona kwa ukaribu hawa hapo, na hao ni swala kama ambavyo unawaona, na wanaitwaje vile hawa?
Swala pala.
Swala para.
Yeah.
Yaani wanakaa sijui madume hapa, sijui nani, sijui bachelor group.
Yeah, bachelor group.
Kwa washikaji wa magetoni, kwa upande wa wanyama wenyewe wanakaa upande huu hapa sana. Kwa sisi tunaingia picnic site ambako huku ndani sasa. Huku ndani kuna nini?
Huku ndani kilichopo kuna vijumba ambavyo unaweza kwa mfano umetembea sana kwenye hifadhi, kwa sababu hifadhi yetu sana sana tunafanya hiking.
Yeah.
Kwa hiking kidogo kwa watu huwa ni kama sehemu ya mazoezi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ukitembea sana sehemu za milimani kule kwa umepanda milima, ni sehemu ambayo pia unaweza ukaja ukatulia kidogo ukapumzika.
Yeah, okay.
Lakini sehemu ambayo kwa wale ambao wanakuja na lunch box zao, ni sehemu ambayo wanaweza wakafika wakatulia wakapata chakula hii sehemu.
Yeah. Yeah.
Yeah, lakini pia hata vinywaji ni sehemu yake pia.
Yeah. Ni sehemu ya vinywaji pia.
Yeah, kama umekuja navyo huvikuti hapa.
Lakini vinywaji hauvikuti hapa.
Yaani unaruhusiwa pia kuja navyo kutoka navyo kule, lakini pia tuna restaurant pale vipo, unaweza ukanunua ile sehemu au ukaja mpaka hii sehemu ukafika ukatulia ukawa unapata kinywaji kwa uzuri kabisa.
Ehe. Vinywaji sio vya bure.
Vinywaji sio vya bure. Yaani hapa hamna ofa, ofa hamna kabisa. Yaani vinywaji unanunua kwa hela yako. Yes.
Sawa.
Hey.
Kwa kama ambavyo unaona sehemu ni nzuri, iko safi, pametulia. Ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya kuja kutembea na kutulia na familia yako, mtu wako, ndugu, mfanyakazi kama mnasoma pamoja, jirani yako, kuna mtu pia unamuapproach, unatafuta njia ya kukubalia maombi yako. Kwa hiyo ni sehemu nzuri pia kwa sababu ni sehemu tulivu, ukimleta hapa akili yake kidogo inatulia, kwa pengine inaweza kuwa ni rahisi sana mkaongea mambo mengine na mambo yako yakaenda vizuri. Kwa tuko hapa, hii ni picnic site kama ambavyo unaona. Huku maeneo bado kuna vyumba kama vitatu hapa au viwili vya kukaa hivi.
Vipo vitatu.
Viko vitatu.
Yes.
Ehe.
Lakini pia kuna bango hapa lina baadhi ya ndege, kwa sababu pia Saanane tuna zaidi ya species 110 za ndege. Kwa hiyo walioko hapa pia ni baadhi yao.
Kwenye ndege hapa.
Yeah.
Okay. Kwa wote wanapatikana hapa.
Wote wanapatikana katika hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane.
Huyu nimemuona huyu. Huyu maarufu sana.
Huyo tumemuona, lakini pia hawa ndio tumetoka kuwaona nyuma.
Yeah. Eh.
Yeah, wale nani bachelor group tumewaona pale. Kwa hiyo naye ni miongoni pia mwa bachelor group, kwa sababu tunaona pia na pembe. Kwa hiyo kiashiria kwamba hizo pembe zinaashiria kuwa huyu ni swala dume.
Sawa, yule ambaye tu nani wale peacock wako wapi?
Peacock hapa hawajawekwa kwa sababu kama nilivyokuambia ndege peacock ni ndege ambaye amepandikizwa katika hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane. Kwa hiyo hapa wamewekwa kabla, yani hawa wamewekwa hapa kabla ya peacock hajaletwa katika kisiwa cha Saanane. Yeah.
Sawa. Kwa pako vizuri.
Pako vizuri.
Kule pembeni kuna nini sasa?
Kule pembeni hakuna chochote, ni mazingira tu, kuna mawe na mimea.
Eh.
Lakini pia pembezoni kule kuna koki ya maji kwa wale ambao wanahitaji kutumia maji.
Eh.
Aidha umekuja na chakula pia unahitaji kunawa, kuosha vyombo. Yeah.
Kwa hizi ni sehemu za kukaa.
Ni sehemu za kukaa na kupumzika.
Eh. Kwa kama unavyoona kuna watu wamekaa hapo, wametulia, ambao walikuja kutalii hapa. Wako vizuri, wanapiga mastori hapo. Mambo ni mengi. Wanasikiliza muziki. Ngoma gani hiyo?
Ile Harmonize wapo.
Wapo.
Tembo.
Ile mpya hamna nini ile mpya?
Ile mpya ipo hiyo bwana.
Ipo. Poa. Kwa hiyo kama unavyoona watu wamekaa hapa, baada ya kutembea wanaweza kupumzika hapa na kila kitu kikaenda sawa. Ile ni sehemu nyingine, lakini kuna hapa pia ambako unaweza ukakaa kama ukalala hivi. Sasa kuna maji maji hapa na mimi nitamani nilale pawe vizuri. Kwa hiyo ni sehemu kama hizi. Unakaa hapa, mambo yanakuwa vizuri. Kwa hiyo kama umekuja hapa peke yako, una mtu wako, yeye anakaa hapa, unakaa hapa. Kwa hiyo mnakaribiana, unamwekea mkono, na yeye anakuwekea mkono, mastori yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo karibuni sana, vitu ni vingi.
Mimi kwa majina naitwa Matthew Godfrey Chungu, ni mkazi wa Tabata, Dar es Salaam. Lakini nilipata nafasi ya kuweza kuja hapa Mwanza kwa sababu tu nilikuwa nimeona picha picha sehemu mbalimbali, hususan katika hii mbuga ya hifadhi ya Saanane Highland au Saanane National Park. Nimepata bahati ya kuja leo siku ya Jumapili. Pia kuna faida nyingi za kuja huku. Nimeweza kuja, nimeweza kuona wanyama mbalimbali, kuna ndege tausi, kuna mamba japo wanaonekana kwa mbali kidogo kwenye maji, kuna simba, kuna swala wapo humu. Yeah. Baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nimeviona na nikiwa bado naendelea kuviona vitu vingi. Ushauri wangu labda kutokana na hivi tulivyoviona. Of course nimeenjoy sana siku ya leo. Nimeenjoy.
Kwa kuona vitu mbalimbali. Nakutana na watu mbalimbali wametoka sehemu mbalimbali, hususan Watanzania wenzangu. Ndicho kitu kilichonifurahisha zaidi, kwa sababu naamini Watanzania tukianza si wenyewe kwa ajili ya kutembelea mbuga zetu tutaweza. Sio kila siku lazima kutegemea watu wa nje tu. Kingine ushauri kwa Watanzania wengine mlioko sehemu mbalimbali, sio lazima kuja hapa tu. Vivutio viko vingi, mnaweza mkatoka sehemu mbalimbali, sehemu ambazo ziko karibu na wewe, lakini ukipata fursa ya kutembea kama hivi unafika. Sio kama siku ni kwa kujichosha wala nini, hapana. Unajifunza, unajua vitu vingi, unajua tabia za wanyama, vitu kama hivyo. Kwa Watanzania wenzangu, mnaweza mkaja mkaangalia, mtaenjoy sana.
Kwa majina mimi naitwa Abdulaziz Mohamed Nangolanya, ni kijana kutokea Mtwara. Leo niko katika hii hifadhi ya Saanane ambayo iko kisiwani katika Ziwa Victoria, na hii safari nimekuja na wenzangu mbalimbali kuja kusherehekea au kufurahia kuona vitu ambavyo vinapatikana katika hii hifadhi ya Saanane. Na jambo kubwa ambalo limenifurahisha ni kuona kwanza ama mapokezi. Kuna watu ambao ni wakarimu katika ukaribishaji, unapokelewa vizuri na huduma zake ziko vizuri, kuanzia huduma ya chakula, huduma ya usafiri, pia kuna boti ambayo tumeenjoy kuipanda. So nawashauri vijana wote ambao vijana, wazee, hata watoto pia, hata familia, kina mama, kina baba, mkipata muda basi wa kutembelea sehemu hizi mwe mnatembelea. Na inashangaza sana, inaonekana kwamba kuna baadhi ya watu wengine ambao wanaishi hapa Mwanza bado hawajawahi kufika huku Saanane. Alafu mimi natokea Mtwara lakini nimefika. Yaani hii ni kuonyesha jinsi gani niko na nimesikia sifa nyingi kuhusiana na hiki kisiwa, kwa hiyo nikaona sio mbaya nikifika, kwa sababu ni safari yangu nimeanzia Ngorongoro, nimefika Manyara na leo niko Saanane, na nikitoka hapa na mpango pia kwenda Mikumi. Kwa hiyo naomba Watanzania kwa ujumla basi waone kwamba vivutio ambavyo viko nchini ni vivutio vizuri, pia kila kitu unaweza ukakipata, kwa sababu huko sio lazima uwe na pesa nyingi, hapana. Pesa ni ya kawaida yaani hapo tena ukija hapa Saanane pesa ni ya chini sana.
Haya, kwa tuko hapa. Hii ni sehemu mojawapo katika hifadhi ya Saanane. Tumetembea umbali mrefu kwa kila kituo. Kuna vingine tumeviruka, lakini baadhi tutakuwa tunavizungumzia kama hivi. Hiki ni nini hapa?
Hapo kuna historia ya viboko wawili. Walikuwa wakiitwa viboko wa Mwalimu Nyerere au tunawaita Mwalimu Nyerere Hippos. Viboko hawa alipewa zawadi na Rais wa Guinea, Ahmed Sekou Toure.
Okay.
Ndio alimpa zawadi ya viboko hawa wawili. Ni aina ya Pygmy Hippos au tunasema ni viboko wa msituni. Waliletwa mahali hapa pale ufukweni, lakini baada ya miaka miwili hawakuweza kuzaliana na walikufa kwa sababu ya tofauti za mazingira. Yeah.
Ah, okay. Ufukweni pale kipindi hiko.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi hawapo lakini.
Waliletwa mwaka 1979.
Kuna wengine?
Hakuna wengine.
Kwa nini hawapo?
Yaani unajua na kwenye ile eneo, ya sana sana Lake Victoria mostly. Inaoga lina mchanga sana. Na viboko sana sana na ile ni sehemu yao yani ya kuishi ni kwenye matope, ni kwenye mito. Kwa hiyo yani maeneo ya hapa hivi ni viboko haiwafevi sana. Wanaweza ndio wakaishi lakini haiwafevi sana, yani kwa habitat yao sana. Yeah.
Ah, okay.
Japo wapo, yani wanaweza wakaishi, mfano ukienda Rubondo wapo. Yes.
Hapa tunaelekea wapi tena?
Hapa tunaelekea njia ya kwenda Jumping Stone, lakini pia kuna kivutio tena kingine tutakiona ambacho kinaitwa Giraffe Tree, mti wa twiga.
Ah, upo.
Yeah.
Ni mti ambao anakula twiga au uko vipi?
Ni mti wenye taswira ya twiga.
Ah.
Ndio.
Sawa, kwa tukifika pale tunashumu kama tupo na twiga.
Yeah.
Kwa majina anaitwa John Bahati Chanila, mkazi wa Mwanza, mwanafunzi pia wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino. Leo nipo hapa katika hifadhi ya Saanane. Hifadhi ipo katika kisiwa, yani ni kama namna ya kisiwa kwa inavyoonekana. Ni hifadhi nzuri sana kwa katika miongoni mwa hifadhi zilizopo hapa nchini Tanzania, kwa sababu kwanza ni ya kipekee, hamna hifadhi nyingine ambayo ni nzuri kama hii inayovutia na ina vitu vingi ndani yake. Kuna wanyama ambao ni wa hapa hapa toka zamani, yani wa asili, na wanyama ambao ni wa kupandikizwa. Kwa hiyo kiufupi ni nzuri sana, maana hata safari zake ni fupi tu kutoka sehemu ya kituo, yani main campus ya hiyo mpaka kuifikia hii ni kama mwendo wa dakika 5 tu. Kwa hiyo hata gharama zake ziko chini sana. Kwa leo niko hapa Kwa ajili ya kufurahia mazingira, mimi kama mzalendo wa Tanzania, kwa sababu siwezi nikawa nasikia tu maliasili za Tanzania zipo sehemu na sehemu afu mimi sifiki, na nimetoka sehemu mbalimbali pia hata mpaka leo kufika hapa. Kwa hiyo ni jambo jema, hata mimi nawashauri ndugu zangu wengine walioko huko, mje mtembelee hifadhi hii.
Kwa tuko hapa na hii ni hifadhi ya kisiwa cha Saanane ambacho kinapatikana Mwanza hapa. Kama ambavyo unajua, hii ni series ya kuhusiana na mambo ya utalii, na sisi kwa sababu tumeingia humu, hii ni sehemu mojawapo, lakini tutakichambua kisiwa chote hiki tuweze kujua ndani kuna nini, na tutakuonesha kila kitu ambacho kiko humu katika hichi kisiwa, na watu ambacho hawajui hichi kwanza kiko karibu, alafu gharama yake ni nafuu sana, kiko Mwanza hapa. Njia kama unataka kuja Capri Point, kuna sehemu sijui kuna chuo gani kiko pale, sijui benki nini sile BOT.
BOT.
Kwa ni sehemu rahisi kufika na gharama ni nafuu. Kiingilio bei gani?
Kiingilio kwa Mtanzania, kwa mtu mzima mwenye miaka 16 na kuendelea analipia shilingi 5900. Miaka 5 mpaka miaka 15 analipia shilingi 2360. Miaka 4 kushuka ni bure. Na boti inabeba mtu mmoja mpaka watu 15 kwa shilingi 41,300. Ambao ni bei kabisa, ni ambayo ni affordable kabisa, Mtanzania anaweza akalipa. Au pia inakuwa rahisi kwa watu kama wakijichanga ni kima group. Maana wanakuwa ni wanashare ile bei ya boti kwa watu 15.
Lakini japo kuna watu pia wana uwezo wa kutoa hiyo moja kwa wakati mmoja.
Ya, na kwa mtu mmoja peke yake inakuwa ni shilingi 47,200. Ambao anajumlisha 5900 na shilingi 41,300 ya boti. Yeah.
Kwa ni nafuu kabisa, sehemu nzuri. Ukija hapo utaona mambo mengi, utafurahi, utaenjoy, utafurahia. Hapa tulipo ni kama tuko juu fulani, sababu ziwa tunaliona ili hapa chini, ili hapa tunaliona. Kwa sisi tuko juu, kule tunaona kuna nyumba, visiwa vingine vipo kule, na sisi hichi ni kisiwa kiko katikati ya maji, kwa hiyo tunapata view nzuri sana. Kwa niko na afu sijakuuliza jina lako.
Okay. Kwa majina naitwa Devota Deogratias. Ya, ndo majina yangu.
Sawa. Kwa hapa tunataka tupate historia kidogo. Unajua kila kitu kina chimbuko, kina asili, kilikotokea. Tunataka tufahamu chimbuko na historia ya kisiwa cha Saanane ilikuwaje.
Okay.
Kwa wewe una taarifa nzuri zaidi kuhusiana na hili.
Ya, nahisi pia nitashare na Watanzania wenzangu.
Yeah.
Hii kisiwa
Na hata ambao sio wa Tanzania, sababu kuna Wakenya wanatuangalia, Rwanda, Uganda, Malawi, wapi, wako Marekani, wako Uingereza, wako wapi, wote.
ya Wakenya. Okay. Kwa tutashare hii dunia nzima. Okay.
Sababu lengo letu ni kuwafanya watu waje watembee sehemu kama hizi, tuwape taarifa kama walikuwa hawajui kama kuna sehemu iko hapa.
Yeah. Yeah, ili waweze kuwa aware.
Hata wa Mwanza pia, na imani kuna watu wengi sana wako Mwanza lakini hawajui hapa, au kama najua anakuwaga tu anasikia lakini hajui picha yake ndani iko vipi, pana nini, pana nini, pana nini, pamoja na historia.
Yeah, hiyo ni kweli. Hajawahi kufika hadi historia na yes.
Ehe.
Hii kisiwa, mmiliki wa kwanza wa hiki kisiwa alikuwa anaitwa Mzee Sanane Chawande, ndo alikuwa mmiliki wa kwanza wa hiki kisiwa. Mzee huyu alifanya shughuli za uvuvi na kilimo. Aliishi pia na familia yake, ndio. Kwa hiyo ilipofika mwaka 1960 serikali iliona kwamba kisiwa kinafaa kufanywa mambo ya utalii. Kwa hiyo walimcompensate, wakampa kisiwa kingine kinaitwa Gabalema, kile pale.
Ah, kile pale ndio kinaitwa Gabalema.
Yeah, conserve spishi mbili za samaki, nikiongelea nikisema kwamba ni sangala na sato. Kwa hiyo kwa kuweka zile boundaries kule, yani inazuia shughuli za uvuvi. Kwa samaki wanazaliana wengi na pia inasaidia kuwatunza. Kwa hiyo ni wengi sana, maana hawavuliwi.
Kwa hapa kuna samaki wengi.
Yaani shughuli za uvuvi hazifanyiki hapa.
Kwa mimi nikija kama mtalii hapa au mtu yote akija hapa akitaka, kuna hiyo option kuna hiyo ruhusa kuvua samaki hapa, lakini wa kutumia tu mwenyewe akiwa amefanya camping.
Kuna ile ya no, kuna hiyo activity waga tunaita sport fishing.
Ah, okay.
Unakuja kuvua samaki lakini hauondoki nao.
Nawapeleka hapa.
Unaangalia, unavua, unaangalia.
Namvulia nani?
Unajua kuna mtu ambaye hajawahi kuona samaki.
Yeah.
Kuna mtu hajawahi kuona sato, hajawahi kuona sangala.
Ah, kwa nawavua afu nawarudisha.
Yeah. Maana nikiongelea national park unasema no consumption of resources.
Yeah.
Kwa hiyo ulichokikuta unakiacha.
Okay, sawa.
Ndio maana hata zile nanili zile hunting nini wao wanafanyaga wapi? Kwenye game reserves.
Game reserve.
Lakini sio kwenye national park. Yaani national park hauchukui chochote, unaangalia na kuondoka. Yani hakuna harvest ya resource yoyote. Hata jani pia huruhusiwi kuchuma.
Hata jani?
Yeah. Huruhusiwi kuchuma.
Okay.
Yeah.
Sawa, sasa kwenye samaki pale, kwa mfano umevua samaki labda wewe unataka labda afe, unamwangalia hata kwa masaa 3, unajua lazima atakuwa amekufa huyu.
Anaweza kaa ndio, yani na anaweza kafa, lakini huruhusiwi kuondoka naye bado. Yeah.
Nikisema nimlie hapo hapo.
Huwezi ukala samaki mbichi.
Sasa sawa, kwa hiyo tuko hapa. Hii ni sehemu nzuri sana, sehemu ya burudani. Ukifika una enjoy, vitu ni vingi, na ukifika lazima utapewa utaratibu wa mtu ambaye atakuwa anakutembeza kama dada hapa, na kuna watu wengine ambao utawaona ambao wenyewe pia walikuwa wanatoa maelezo, tumeongea nao. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ya kuja kutalii hapa. Huyo mzee sasa mwenye kisiwa bado yupo?
Huyo mzee kwa sasa haijulikani yuko wapi. Yeah.
Kwa kisiwa hakina mtu.
Hakina mtu.
Hamjakichukua nyinyi sasa kama hakina mtu?
Ila yani kwa sasa nikipo chini ya uangalizi wa TANAPA. Yeah.
Okay.
Lakini pia hii ni hifadhi ndogo Tanzania nzima yenye ukubwa wa kilomita 2.18. Na hii hifadhi ina upekee, maana ni hifadhi pekee ambayo nipo katikati ya mji tofauti na hifadhi zingine.
Okay.
Ila hata kufika kwake ni virahisi kuliko hifadhi zingine. Kwa hiyo ni hapa ndo upekee tulionao hapa Saanane. Yeah.
Sawa. Bado tuko pamoja. Kuna sehemu nyingi sana ambazo bado hatujatembea ambazo tutakuonesha na watatupatia maelezo mengi sana. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja. Kuna sehemu zingine hapa bado tunazidi kwenda zaidi. Kwa hiyo usiondoke, endelea kufuatilia.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.